Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana kwenye banda la Shirika la Madini la Taifa. Kwa maana huu mkaa tulianza utafiti 2018 tukashirikisha taasisi za kitafiti COSTECH, TIRDO na maprofesa kutoka chuo kikuu, na utafiti ukakamilika 2021. Tukawashirikisha TBS wakaja wakafanya uchunguzi, tukachukua sample na mwisho akatuletea cheti cha ubora tunacho sasa hivi. Na mwaka jana ndo tulizindua bidhaa hii kwenye miaka 50 ya shirika, ambapo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais, na tayari tulishamaliza ule utekelezaji wa majaribio pale TIRDO, na sasa hivi mwezi uliopita tumeingiza mitambo mikubwa ambapo tunaifunga Kibaha na kule Kiwira ambapo ndio unatoka huu mkaa. Na kwa budget tulionayo mpaka Agosti pia zitaingia mitambo mingine miwili. Yote hiyo
Plani inapeleka wapi?
mitambo miwili inayokuja, mmoja ni Dodoma na mwingine utakuja kanda ya Ziwa. Bado hatujaangalia
Mbona hujatamka Ruvuma ambako mkaa unazalishwa?
kwenye bajeti ambayo imeshapita ambayo tunaanza kutekeleza Julai, tumeweka mitambo minne ambapo kutakuwa na mtambo wa kuchakata for Ruvuma na huku kaskazini kwa maana
Ruvuma ndio wanazalisha mkaa hata Dodoma. Sasa tupeleke mahali ambako uzalishaji upo.
Sawa mheshimiwa.
Na viko ni vipi? Hiyo study mlioifanya, naambiwa mkaa huu unaunguza sufuria.
Mara ya kwanza kama nilivyosema tulianza 2018. Ni kweli matokeo ya kwanza yakaonyesha kwamba kwa sufuria za sasa hivi na majiko ya sasa hivi nazo zitakuwa raw material. Tukarudi kwenye study, ndio tukaja na product ambayo sasa hivi tunatumia sufuria hizi hizi, majiko haya haya, na jana tulikuwa tunafanya demonstration, hata ile sufuria yenyewe haipati masizi. Ndio maana tumeita ni rafiki kwa matumizi, rafiki kwa bei na rafiki kwa mazingira.